Maana tuko na African Union Commission na tunatafuta chairman ambaye is unbwogable. Because the current chairman Musa Faki, bwana Speaker, hata saa zingine kuna mapresident wengine hawachukuangi simu zake. Na unajua hizi nchi ndo zinafaa kukua, zina contribute some money tuweze kukua na nini, some infrastructures zenye zitatulead to one Africa. Ndio maana tunasema ama inasemekana, mimi inaonekana Raila Amolo Odinga atatupeleka pale because Raila Amolo Odinga ni mtu mwenye anaheshimika Afrika mzima. So tunataka kama Afrika tunataka kuwa na jeshi moja ndio tuweze kujidefend from being bullied by Europe and America. Afrika tunahitaji shilingi moja, one currency, ndio tuache kuwa na hizi mashilingi ndogo ndogo zenye hazina values na lose value, value yake inategemea tu ile value ya dola. Afrika tunahitaji lugha moja, official business language, lingua franca. Ndio mimi nikitoka hapa nikienda Nigeria tunaelewana, nikitoka Nigeria niende Botswana we can communicate, kufanya biashara. Afrika tunahitaji kitu ambao wanaita African Continental Free Trade Area. Yaani mimi nikitaka kuchukua viazi zangu nizipeleke Uganda, hakuna mwenye ananiuliza. Nikichukua ndizi zangu Uganda nizipeleke Sudan, hakuna mtu ananiuliza. Afrika pia tunafaa kuwa na one country code so that hata communication kwa simu ikuwe ni moja. Kwa hivyo wale ndugu zangu wamekuwa hapa, kitu moja walikuwa wamesahau kuelezea watu ni the reason why we even need that African Union in the first place. Kwa hivyo African Union Commission ni jopo kazi ya kutudai.
Ready to be heckled.
Bwana Speaker, no, you can heckle me, I know how to ignore hecklers, unlike you. Bwana Speaker, I will explain African Union without Googling. And Bwana Speaker, as a good orator, I understand very well that I must speak to the language that will be accepted by all so that everybody understands. And everybody knows that for the last 2 years that I've been here, I have no problem with the king's language. I hear people speak, calling it the queen's language. It's no longer the queen's language. It's the king's language, King Charles. Bwana Speaker, kabla nianze, kuna swali liliulizwa na huyu this heckler who was here. That mbona tuko na East African Assembly lakini hatuna African Union Assembly? Bwana Speaker, kuna small economic blocks in Africa which have been put there strategically to take us towards the direction of one Africa, one hiyo East African Community. Now, these economic blocks lazima zikuwe ahead of the African Union. That's why tuko na East African Assembly. So before tukuwe hata na African Union moja ama United States of Africa, lazima tutakuwa East Africa kimoja, tukuwe na president mmoja, tukuwe na currency moja, tukuwe na military moja. The same with West African countries, the same with the Maghreb, the same na huko SADC huko chini. So Mr. Speaker, kuna kitu moja watu wanasahau. The reason why we have African Union, African Union Commission, kitu ya kwanza in the first place. Bwana Speaker, let me take you to the United States of Africa. The United States of Africa pia was colonized by the European. They are known as the 13 colonies of the USA. Because hao hawakutaka tena kukuwa colonized again, waliungana wakaform the 13 colonies. Ikakuwa the United States of Africa, but with 13 states peke yake. So that with time, ndio zile nchi zingine, zile states zingine zikakuja zikajoin, na kila mara walikuwa na join, ile flag ya America ilikuwa inaongezwa one star, one star, one star. Kwa hivyo saa hizi ukiangalia utapata ziko like 53, yeah? Ama 52, each representing those states. Bwana Speaker, wakati sisi Afrika tulikuwa colonized na nchi zingine zikaanza kuregain independence ikiongozwa na Ghana na president ambaye anaitwa Kwame Nkrumah alisema kwamba Afrika lazima pia tufanye nini? Tuungane, kwa sababu tusipoungana hao wakoloni watarudi tena, na wakirudi tena mambo it will not be business as usual because wako na bunduki, sisi hatuna bunduki. So wakakutana hapa Addis Ababa kwamba tutoke na United States of Africa. But kama kawaida, unajua binadamu venye wako, kuna wengine walifeel ni kama tukishikana yuko Kwame Nkrumah yeye ndo atakuwa president wa Wa Afrika. Alafu watu wache sisi wengine, unajua. Sasa wakagawanyika, wakasema wengine wakasema tukuwe na tutoke hapo leo tukiwa na US Africa. Wengine wakasema hapana, tupeleke hii kitu polepole. So Bwana Spika, kuanzia 1963 mpaka saa hizi hatujawahi kuwa na Afrika moja. Tumekuwa tuna attempts, attempts, attempts za kukuwa na Afrika moja. Sasa commission ukiangalia definition yake ni jopo kazi ya kutupeleka mahali fulani, reforms. Ndio maana tuko na African Union Commission na tunatafuta chairman ambaye is unbwogable. Because the current chairman Musa Faki, Bwana Speaker, hata saa zingine kuna mapresident wengine hawachukuangi simu zake. Na unajua hizi nchi ndio zinafaa kukua, zina contribute some money tuweze kukua na nini, some infrastructures zenye zitatulead to one Africa. Ndio maana tunasema ama inasemekana, mimi inaonekana Raila Amolo Odinga atatupeleka pale because Raila Amolo Odinga ni mtu mwenye anaheshimika Afrika mzima. So tunataka kama Afrika tunataka kuwa na jeshi moja ndio tuweze kujidefend from being bullied by Europe and America. Afrika tunahitaji shilingi moja, one currency, ndio tuache kuwa na hizi mashilingi ndogo ndogo zenye hazina values na lose value, value yake inategemea tu ile value ya dola. Afrika tunahitaji lugha moja, official business language, lingua franca. Ndio mimi nikitoka hapa nikienda Nigeria tunaelewana, nikitoka Nigeria niende Botswana, we can communicate kufanya biashara. Afrika tunahitaji kitu ambao wanaita African Continental Free Trade Area. Yaani mimi nikitaka kuchukua viazi zangu nizipeleke Uganda, hakuna mwenye ananiuliza. Nikichukua ndizi zangu Uganda nizipeleke Sudan, hakuna mtu ananiuliza. Afrika pia tunafaa kuwa na one country code so that hata communication kwa simu ikuwe ni moja. Kwa hivyo wale ndugu zangu wamekuwa hapa, kitu moja walikuwa wamesahau kuelezea watu ni the reason why we even need that African Union in the first place. Kwa hivyo African Union Commission ni jopo kazi ya kutu direct towards that direction of one Africa, na tutakapofika tujipate tuko na United States of Africa, hii jopo kazi ya African Union Commission will be disbanded. Asante sana Bwana Speaker. Unless kuna swali.
Yes, asante. Tulia. Leo unajua
Thank you very much, Mr. Speaker, for giving me this opportunity.
leo Sam, before uendelee, English, before uendelee, rais ako na tangazo hapa. Simama tu hapa, yeye ni tangazo.
Mimi nitatangaza off camera. Habari zenu?
Ah, mzuri sana.
Yeah, wale ambao wanijui mimi naitwa William Jao. President Matiyo Karinge. Then kuna nafasi tumepewa.